Kwa nyakati tofauti, wananchi kijijini hapo wamesema baada ya kupata taarifa za uwepo wa tukio hilo, walimkimbiza kijana huyo hospitali na kuambiwa kuwa tayari alikuwa amekwisha kufariki dunia.
Hadi katoka tukasikia kimelia, na mimi nilikuwa nyumbani humu. La, kumbe watoto walikuwa wako nani wanachunga nani. Basi radi kaanguka, watoto wote walianguka, walikuwa wengi pale na ng'ombe zilikuwa pale, wengine wote wakazinduka, lakini huyu mtoto nani mjukuu wangu akakosa kuzinduka. Ndio kaka yake mkubwa kwenda kuangalia, kaona imeshampiga hapa upande huu.
Maka wenyewe walikuwa na machungoni wanarudisha ng'ombe. Sasa mvua ikawa imejitokeza, akawa amepigwa na nini? Na radi.
Kufika pale zahanati tukawaita manesi, tulivyowaita manesi kuja kumchunguza yule mtoto, wakatupa taarifa kwamba huyo mtoto ameshakufa.
Mtendaji wa kata hiyo Julius Tete, ambaye licha ya kukiri kutokea tukio hilo, akawataka wazazi na walezi kuwa makini na watoto wao hususani katika kipindi hiki cha masika na kuacha kuwapeleka kuchunga ng'ombe wakati wa mvua na radi.
Mmoja watoto waweze kurudi majumbani ili kuepuka hizi mvua zinazonyesha, maana mvua za mwanzo huwa ni mvua za shida.